Jazahu rabbuhu khaira ma jaza bihi an-nabiyya an ummatihi wa rasula an qaumihi, fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi, amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-muslimun, enyi ndugu zangu wa Kiislamu, nakusieni kama nami ninavyohusia nafsi yangu katika jambo kubwa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi kitabihi inna iddata ash-shuhur 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'ata al-hur dhalika dinul qayyima fala tadhlimu fihinna anfusakum ila akhir al-aya. Sadaqa Allahu al-azim. Leo khutba yetu tunaanza na maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, yapo katika sura ya 9 aya 36. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi, hakika miezi aliumba Allah subhanahu wa ta'ala toka kuumbwa mbingu na ardhi basi ni miezi 12. Lakini katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Ndo hii dini iliyokuwa ya sawasawa. Basi katika miezi mitukufu msije mkachuma dhambi mkadhulumiana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Mola ulimwengu mzima. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake na fadhila zake kutuwezesha kuingia katika mwaka mpya 1443. Na leo ndo tunaanza Ijumaa ya mwanzo ya mwaka 1443. Na ndugu zetu, jamaa zetu, watu wetu na baadhi ya wengineo walitamani kuipata Ijumaa ya mwanzo, lakini wapo katika tumbo la ardhi. Mimi na wewe kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu ametuafikisha bila kumwandikia barua. Tujiulize, katika mwaka jana tumepata Ijumaa 51. We umezidiriki ngapi ipasavyo itakiwavyo? Basi anza kufungua daftari lako vizuri katika kuidiriki mwaka 1443 ili tufanye cancellation nzuri katika maisha yetu sisi na Mola wetu mtukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea kiumbe bora ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akapewa nafasi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafasi hii aliitaka Nabii Musa alaihi salatu wasalam, lakini hakupewa. Kabe ya Rabbi, Mola wangu, man huwa alladhi Muhammad ibn Abdullah khairul bashar akhirul umma, nani huyu ya Rabbi? Akasema qad istafaituhu akhirul umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilomchagua kipenzi changu wa mwisho ni Mtume Muhammad. Fayara nabiyuna Musa kaanna alfadaila ma yunzil bihi hadhihi min ummati al-akhar, ameziona fadhila Nabii Musa, umma wa Nabii Muhammad, namna alivyomiminiwa fadhila hizo. Akasema ya Rabbi ikhla'ni an-nubuwa baqaitani an anzila alayya fi hadhihi akhir al-umma, nivue utume Mola wangu niwe mtume katika umma wa mwisho. Akaambiwa hapana, nafasi hii umekosa, nimemchagua mpenzi wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema ya Rabbi, Mola wangu, inni as'aluka an akum min ummatihi, ikiwa kwa nafasi hii nimeikosa kwamba mimi niwe mtume, basi niwe mfuasi wake katika umma huu. Na nafasi hii pia kaikosa Nabii Musa alayhi salatu wasalam, tumeipata mimi na wewe. Tunaizembea nafasi tukufu ambayo tuliopata kuturuzuku na kutupa neema Mola wetu mtukufu. Yaumu min al-ayami, siku miongoni mwa masiku, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kullukum dai, kullukum dai, kullukum dai. Masahaba akashtuka, akamwambia ya Rasulullah, aidaina ya Rasulullah, nini tatizo letu?
Akasema daikum dhunuba, tatizo lenu ni dhambi. Masahaba akamuuliza, wa ai dawaina ya Rasulullah, dawa yetu nini ya Rasulullah? Akasema dawaikumul maghfira, dawa yenu ni kumwomba msamaha. Na aliposema kullukum dai, nyote ni matatizo yenu ni dhambi, wala hakuweka herufi istithnai, labda fulani watakuwa watanusurika na dhambi hizo. Rubbama min ba'dina walama arifna kaanna bi anwa'i bidhunubi fa inna walaqad sabahnahum. Inawezekana baadhi yetu sisi hizi dhambi pia hatuzielewi. Hizi dhambi zimegawanyika mafungu mangapi? Rubbama sa'alta binafsika bi ay anwa'i dhunubi ma qasamat bihi. Inawezekana ukawa unajiuliza hizi dhambi zimegawanyika mafungu mangapi? Dhambi imegawanyika mafungu manne. Alkibri, kuna madhambi ya chumwayo yanayotokana na kibri, kuna madhambi ya hasad, kuna madhambi ya chumwayo yanayotokana na hasadi, kuna madhambi ya shahwa, kuna madhambi ya chumwayo na majini na wanadamu yanayotokana na shahwa, matamanio, na kuna madhambi ya ghadhabu au hasira, mtu atakapoghadhibika namna atakavyochuma dhambi. Taalau ayuha alikhwatu almuslimun, njooni ndugu zangu wa Kiislamu, tuangalieni kidogo hizi aina nne za dhambi ambazo sisi wanadamu hatuwezi kuescape japo moja katika miongoni mwa hizi, au zote ndizo tunaogolea nazo katika aina kuu nne za dhambi. Dhambi ya mwanzo ni kibri, ambayo imefanywa na laanatullahi Iblis. Tizama sura ya pili aya 34. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana minal kafirin. Kumbuka Mola wako alipoambia malaika mpeni heshima Nabii Adam, wote wakaporomoka na kumpa heshima, yeye Ibilisi akajenga kiburi akakataa. Allah anamuuliza katika suratu Al-A'raf, kitu gani kilichokuzuia hata usimpe heshima Adam? Akasema ana khairu minhu, mimi bora kuliko yeye. Ubora wako kitu gani? Akasema khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, umeniumba kwa moto, umemuumba kwa udongo. Sasa huu ndo ubora? Annaka rajim, utalaanika. Mahma kunta allajtani alayya fa inni la hadha Adam, ya Rabbi, Mola wangu huyu mimi simpe heshima vyovyote utakavyoniamulia. Analeta kiburi, analeta dharau mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika wanastaajabu, wayadhashna almalaika ayi shay'in qad yusibu azazila hata yaf'ala hadha amama arrahman. Ana nini huyu mpaka anayafanya haya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ana kitu gani? Kumbe ana kiburi. Kwa nini sisi tufanye viburi? Tunamuiga Ibilisi laanatullahi alayhi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa tahadhari kwa watu wa aina tatu. Tahadharini sana watu wa aina tatu, kwa sababu wao kuchuma viburi itakuwa ni wepesi kwao. Wa in kana shakhsu indahu alulum, ikiwa mtu ana elimu, am shakhsu indahu alulwa, au mtu ana madaraka au ana ulwa fulani, am shakhsu indahu alamwala, au mtu akawa na mali. Atahadhari sana mtu akiwa na mambo matatu, mmoja kati haya matatu, asije akafanya kiburi, au yajri fi qalbihi alkibriyai bihadhihi thalatha ma yamliku binafsi dhalik, ole wake ule wake. Dhambi ya aina pili, hasad. Hasad, hasadi zimeenea. Dhambi hii mbaya, kumhusudu mtu utakapomuona ameneemeshwa na Allah. Fakam min nasun fa inna yakhsuduna ala ma atahum Allahu min fadlihi. Kwa nini watu wanahusudiana? Kwa sababu ya fadhila tu Allah alizompa yule, basi ndio unamhusudu basi. Lakini kuhusudu kuko namna mbili. Kuhusudu kwa kheri kunaitwa taghabitu, na kuhusudu kwa shari kunaitwa hasad. Mmewaona wale ambao wanaoleta husna mbele ya wenzi wao?
Kwa sababu ya neema walizopewa kutoka kwa Mola wao. Kwa nini umhusudu? Tazama sura 4 ya 54. Allah anatueleza, umewaona wale ambao eti wanataka kuwahusudu wale ambao sababu kubwa tu wamepewa fadhila kutoka kwa Mola wao, basi ndio utawahusudu. Basi kama husda zinafaa, taghabitu, kuwahusudu kwa kheri. Indahu alulumu anfaqa min ilmihi kama amara rabbihi, ama indahu alamwali fa innahu laqad anfaqu bimalihi biamri rabbihi, hadha taghabitun ala anfusika. Basi hizi ndo ziwe za na hasadi katika nafsi zetu. Kwa nini? Kwa sababu ana elimu, anatoa elimu yake katika njia ya Allah. Kwa sababu ana fedha, anatoa mali zake katika njia ya Allah. Basi huyu ndiye tumfanyie husda, husda lakini ya kheri inayoitwa taghabitu, lakini si husuda, husuda ambayo kutamani nafsi ile, kutamani ile na neema ile imuondokee. Zimejawa na hasadi katika nafsi zetu. Allah mpaka anatupa dua, tuombeni dua kwa sababu hii hasadi mbaya. Jikingeni na hasadi. Labid bin Asam alimhusudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labid bin Asam fakharaja an yadhhaba ila ajuzatan sahiratan, katoka bwana Labid bin Asam akenda kwa bibi kikongwe mchawi kweli kweli, akachukua uchawi na kuja kumbambikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanazala almalaika Jibril wa Mikail, mpaka wakateremka malaika wakaleta muawidhataini, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Nini? Kwa sababu hii ni dawa. Malaika wanamuuliza Jibril, ma asabahu hadha min Muhammad, amepatwa na nini Muhammad? Innahu qad suhira Labid bin Asam fa akhadha sihra ala ajuzati alyahudi, amepewa uchawi na bwana Labid bin Asam kwa sababu kachukua uchawi kwa bibi kikongwe wa Kiyahudi. Tizama hasad, wa min sharri hasidin idha hasada. Jikingeni na shari za hasidi anapotaka kuhusudu. Hasadi zimetuzonga, hasadi na vyoyo vimejaa ya neema walizopewa baadhi yetu. Tunazungumzia aina nne za dhambi ambazo hizi ndizo zilizotuzonga, zinazotuzonga, ndio maisha yetu yanatupatia tabu na dhiki na mitihani mikubwa katika maisha ni madhambi yetu. Hakuna kitu kingine yanayotuthakili maisha yetu ni dhambi, yanayotutimba hasa katika maisha yetu ni madhambi, yanayotuhangaisha yakatukwaza hasa ni madhambi. Tizama Ali ibn Abi Talib anaulizwa swali na sahaba mwenziwe, Ali, hebu nieleze nini haki, nini haki zaidi, nini wajib na nini wajibu zaidi? Ali, hebu nipe. Tizama Ali ibn Abi Talib anajibu, haki Allah sisi kutulipa kwa kheri na mema tumfanyiayo, lakini haki zaidi sisi Allah kutuadhibu tumkoseapo. Haki Allah sisi atulipe kwa mazuri na mema ambayo tunayoyafanya, lakini haki zaidi Allah sisi kutuadhibu tumkoseapo. Subhanallah. Takfi dhalika jawaba ma a'taitani ya Ali ibn Abi Talib. Nini wajibu? Akasema wajibu Allah tumtii, lakini wajibu zaidi tusitende dhambi. Na wajibu Allah sisi tumtii yeye tu, lakini wajibu zaidi sisi tusitende dhambi. Kuna uwanja mpana wa darsa hii. Kuna madhambi mengine ya tatu baada ya kibri, hasad, madhambi ya hasira, ghadhab. Inawezekana ukateleza ukataka kuchuma dhambi kwa hasira, hasira akazishusha. Alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha wa idha ma ghadibuhum yaghfirun. Kapanda hasira tena, basi wanazishusha, wanaziangusha chini, wanatia udhu ili wasije wakachuma dhambi kutokana na hasira zao na ghadhab zao. Aina ya tatu ya ghadhab, Aina ya tatu ya dhambi, namna njia ya kuchuma dhambi, kibri, hasad, ghadhab pamoja na shahwa, matamanio. Hili akalisemea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aktharu nnasu sayughriquhum nara hadhihi dhunuba shahwa, wengi wengi, aktharuhum nnasu sayudkhiluhum nara bihadhihi shahwa, wengi miongoni mwa watu watakaoingizwa motoni kwa madhambi ya matamanio. Matamanio yamekamata nafasi kubwa. Siku miongoni mwa masiku malaika wakasema, ya Rabbana, Mola wetu, nahnu ishna fawqa samai raghban alaina an narahu liibadi haulai fil ardi. Ya Rabbi, he Mola wetu, tunaishi mbinguni lakini tunatamani Mola wetu, hebu tuwaone hawa waja katika ardhi, hatujapata kuwaona. Allah akamwambia, la fanzilu samaa dunya indaha alabwaba faftahuhu wa raaituhu annahu ibadi fil ardi, nendeni teremkeni katika wingu wa dunia, kuna milango mtafungua, mtawaona waja wangu. Malaika wakasema, ah, bahin bahin, furaha hani lana, twenzetuni. Wakateremka baadhi ya malaika kufika wingu wa dunia, wakafungua milango kutuangalia tu basi. Ya Rabbi, takfi hasbuk, inatosha basi. Kwa nini waja wangu? Sema haulai linsanu indahumul majnunun, hi ya Rabbi, hawa wanadamu wana wazimu. Akauliza kwa nini? Hi, wengine wanabaka, wengine wanasokota, wengine wanaua, wengine wanadhulumu, wengine wanalewa, wengine wanafanya madhambi hasemeki. Ya Rabbi, ahaulai ibadaka linsanu lmajnunu, hivyo waja wako hawa ya Rabbi wana wazimu? Akaambia hawana wazimu, hawa wana matamanio. Hi! Wana akili, lakini akili wanazo, wana matamanio ambayo matamanio nyinyi hamna. Hii ataiweje ya Rabbi? Ndio matamanio yapelekee wao wayatende haya? Akisema naam, ndio. Matamanio si mchezo. Tazama katika Suratul Jathia ya 23, Allah anasemaje? Afaraita alladhi takhadhu ilahahu hawa, mmewaona wale ambao basi yale matamanio yao wamefanya kama waungu wao, yanawaongoza matamanio yao, yale matamanio yao ndio yanawaongoza. Utafikiri labda Mola wao ndio aliowaambia wafanye hayo. Malaika walitustajabia, akasema ya Rabbi, hivyo kwa nini afanye hivi? Hayo matamanio. Hapa tumuombeni Mwenyezi Mungu sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ya mwisho mwisho mwaka 632 karibu ataondoka katika dunia, akayasema haya, balighu wa baligha fatuzawijuhuma, baleghe mwanamme na baleghe mwanamke waozesheni. Wa in taakharhuma, ukiwachelewesha jamani hao, sayati min ba'di fitna, zitakuja fitina. Watu wakichelewa kuoa fitna zitakuja. Tunazitambua hatuzitambui? Mwenye kichochoro hichi, mwenye kichochoro kile, mwenye wahalum majara.